Mtazamaji, zoezi la kuiaga miili ya watoto 8 wa shule ya Gati Primary ambao wamefariki kutokana na ajali ya maji, miili yao imeshaagwa, ibada ambayo iliongozwa na Askofu Isaac Amani wa Jimbo Katoliki la Arusha. Mengi yamezungumzwa, lakini vile vile shughuli hizi ambazo vilio vimetanda katika eneo hili na wengi wakihuzunishwa na msiba huu mzito ambao kwa wana Arusha umekuwa gumzo kubwa. Waendelee kupumzika kwa amani na kinachoendelea hivi sasa, miili sasa inaondolewa katika eneo hili la lililokuwa inaagwa sasa kupelekwa mochwari kwa ajili ya taratibu nyingine, ambapo sasa wengine watasafirishwa kwenda mikoa tofauti tofauti. Tutazungumza na wafiwa pia ambao wamejitokeza hapa pamoja na waombolezaji. Pole na msiba.
Asante.
Umefika hapa kama ndugu ama kama jamaa?
Kama jamaa.
Msiba huu umekugusana?
Kwa kweli umeniumiza sana. Na nasikitika sana na nawasihi wa madereva wa shule wajitahidi kuwa makini. Kwa sababu huyo dereva alivyoambiwa asivuke kwenye ile korongo, angesikia hao watoto wasingefariki.
Nampa chai. Nasikia ajali huko. Nikamwambia mtoto vua nguo rudi kitandani lala. Akarudi kitandani mtoto akalala. Ndio nikasikia ajali ya huko. Kwa kweli kakaangu, madereva sasa hivi wapimwe akili, madereva sasa hivi hawajitambui, hasa hawa vijana. Yaani ni bora umchukue dereva mtu mzima kuliko huyo kijana. Kijana kuvalia suruali mpaka hapa. Anaamka na any over. I say kweli kaka, imeniumiza sana. Huyu kijana nahisi aliamka akiwa amelewa. Madereva sasa wapimwe akili, yaani bora unandi mtu mzima sio kijana. Maana yani msiba bro ni wa wote. Hamna mtu ambaye hajaumia hapa. Mwanaume analia nafikiri mchezo. Mwanaume analia nafikiri mchezo. Ase bro, imeniuma sana. Sasa hivi madereva kama mvua inanyesha, mtoto akienda shule hata saa 2 muache, mwalimu simgombeze mtoto, muache. Kama vipi? Mtoto arudi nyumbani.
Wanasema wanawake wanaumwa na tumbo la uchungu zaidi
Sana. Yaani hapa hamna mama hapa ambaye hajaumia hapa. Hapa. Umeona wamefunga matumbo hapa, ni chango hapa. Kaka, yani kama yule dereva hata angekuwepo hapa. Yaani Mungu, yani abaki tu huko. Asitoke hata dunia. Abaki kule kule. Na kuhakikishia kakaangu amefanya jambo la
Kwenye hizi shule waajiri madereva kama kuanzia umri gani hivi?
mwenye akili timamu ajitambue. Unakuta kijana sasa hivi ameamka na hangover, ameshakunywa pombe, hajaliangalia gari service, gari hajafanya service, anaamka tu. Unaambua anko hayo maji ni mengi na watoto. Sikiliza roho za watoto, ni bora angekufa yeye kuliko wale madaktari wa kesho. Anaambiwa afa anacheka cheka. Bro, maji ni mengi, hamna nini. Kaleta maafa mangapi hapa? Ameondoa madaktari, maengineer, maprofesa, ni nini hicho kitu? Abaki tu huko kama ni
Kifungo chake kinastahili vipi ili watu waridhike kwamba
yani ni cha maisha hicho. Cha maisha bro. Kabisa.
afungwe kifungo cha maisha?
Cha maisha. Sio watu wazika ndio eti atoke, hapana. Atashambuliwa kakangu na wananchi. Maana ni uchungu. Usio kaona wamama hapo wamenandua nafikiri wanafurahi. Wamefurahi, yani wamechukia sana wamama. Ana hata angeonekana hapa. Sielewi kakaangu.
Msiba huu nimeupokea kwa masikitiko makubwa kutokana na mafuriko ya mvua yanayoendelea na hizo za El Nino. Hakika tumepokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu asubuhi, wakati naamka asubuhi najiandaa kwenda Monduli kwa ajili ya kuadhimisha miaka 40 ya baba yetu Sokoine. Ndipo nikapata simu ya masikitiko makubwa kwamba kuna gari imesombwa na maji wakati dereva akiwa anajaribu kuvuka kuwapeleka watoto shule. Lakini sisi wa Tanzania ifike mahali tu na akili ya kujiongeza. Unapoambiwa kwamba subiri, maji yameongezeka usivuke, tusiwe wabishi pale tunapoambiwa. Tuwe na subira pale tunapokuwa na haraka zetu, tusiwe na haraka ambazo zinaweza kuleta maafa kama hizi. Ule dereva nimeambiwa kwamba aliambiwa asubiri asivuke, lakini akakaidi kauli zile za kuambiwa kwamba usivuke, basi yeye akavuka kwa ukaidi wake, mwisho wa siku kaleta maafa ambayo hakika ameleta majonzi ndani ya kata ya Sinoni. Hapa ndio Sinoni, na mimi nikiwa mwenyekiti kama mwenyekiti wa CCM wa Sinoni, wa tawi la Sinoni. Hakika tumepokea kwa masikitiko makubwa, maana tunaenda kuomboleza misiba ya watoto wetu ambao tulikuwa tunataraji Kama ule mtoto wa miaka 4 ambayo mama yake baba yake walikuwa wanataraji kumwandaa mapema kwa ajili ya masomo ili baadaye aje kuwa kiongozi mzuri wa nchi hii, lakini kwa masikitiko makubwa amekatishwa ndoto zake na wazazi wake wamekatishwa ndoto zake kulingana na hili ambalo limetokea. Madereva tunawaomba madereva muwe makini pale mnapoambiwa, na naomba shule binafsi at least waajiri watu ambao umri kidogo umepevuka wamesogea, sio hawa vijana ambao umri wao ni mdogo ambao unasababisha mtu mwingine, kijana mwingine kaamka na hangover ya pombe kama wengine wanavyosema, au kaamka na hangover ya mirungi kama wengine wanavyosema. Hasa anawahi kuamka asubuhi kuwahi shuleni, anakimbiza shule, hasa anaona pale jamu imetokea ya mvua au mafuriko, anawaisha gari, mwisho wa siku inaleta maafa kama hii. Niombe kama walivyoelekeza mkuu wa wilaya kwamba shule wanafunzi wao wanachukuliwa saa 1:30 asubuhi kwenda shuleni, at least hata ikifika saa 2 wao wameshaingia maeneo ya shule, lakini sio kuwakimbiza mpaka anasababisha ajali mabarabarani. Hilo naomba lichukuliwe na wafuate maelekezo ya mkuu wa wilaya kama alivyoelekeza.
Anaitwa Paulo Aidan Chisichi. Kiukweli hili tukio nimelipokea kwa machungu sana. Kama mtaa wangu wa Engo, nipo kulia saa 12 dakika 20 dakika 5 napigiwa simu naambiwa hivi kuna tukio la ajali. Sasa navuta picha ya ajali inatoka wapi? Alafu zaidi ni shule ya Gatia Memorial ambayo iko jirani pale. Tulivyokuja kuchunguza ime kwamba ni uzembe wa dereva. Sababu kama dereva alishaambiwa na akaambiwa kuna nani usinani, akasema mbona hapa kama nishapita, kwa hiyo hapa na wasiwasi, hapana shida. Kwa hiyo akalazimisha kupita. Sasa ndo haya yote ndo amesababishia matukio ya maafa. Kiukweli hilo swala limeniuma sana, ila napenda kushauri jambo moja, sisi madereva tuwe makini, sababu ukishaona jambo haliko sawa usilazimishe, ni bora kuchukua tahadhari kabla ya hatari.